Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahara kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu sasa hivi shughuli kubwa kabisa Tanzania ni kuelekea kilele cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia siku ya Simba Day. Umeweza kushuhudia utambulisho wa jezi mpya, jezi kali, jezi muhimu kabisa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu wa 2021-22 ambazo watakuwa wakiweza kuzitinga katika michezo yao, ukiweza kuwashuhudia, na imeweza kuvunja rekodi pia, kama ufahamu kuhusiana na mauzo ya jezi za wekundu wa Msimbazi, imeweza kuvunja rekodi ambayo hakuna timu Tanzania ambayo imeweza kuweka rekodi hiyo. Sasa kama unavyofahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hawanaga shughuli ndogo kwao, kila shughuli huwa ni kubwa. Basi kila mara umeweza kushuhudia presi za wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuelekea kilele cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo tu namna ya kuweza kuweka attention kwenye mambo yao ambao wamekuwa wakiweza kuyafanya. Unafahamu msimu uliopita kwenye Simba Day uliweza kushuhudia msanii kutoka Tanzania, hapo nazungumzia Diamond Platnumz, aliweza kutumbuiza siku ya Simba Day kama ulivyoweza kuona alipokuwa na msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kipindi kile, hapo nazungumzia Bwana Haji Manara, wakiweza kushuka kwa helikopta na wakiweza kutumbuiza pale siku ya Simba Day. Iliweza kupendeza na iliweza kunoga na mashabiki waliweza kuenjoy siku hiyo. Sasa kuelekea Simba Day ya mwaka huu pia watu walikuwa wanaweza kujiuliza nani ambaye atakuja kati ya Harmonize ama Diamond, kwa sababu ndio wasanii wakubwa ambao wanatizamiwa katika shughuli hizi, ingawa Harmonize yuko kule Young Africa, lakini Diamond yuko upande wa wekundu wa Msimbazi. Harmonize kwenye Yanga Day hakuwepo, lakini unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pia amepigwa chini kwa sababu ya zile za kuweza kuzinguana na Mo Dewji mpaka kufikia hatua ya kuweza kumunfollow kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi imeweza kumtangaza mwanadada kutoka nchini South Africa kuja kutumbuiza siku ya Simba Day. Hapa nazungumzia yule mkali wa ngoma John Cena na nyinginezo nyingi. Hapa nazungumzia Sho Madjozi kutoka kule nchini South Africa, anakuja kutumbuiza siku pale ya Simba Day rasmi kabisa kuja kuwafanya wana Simba waweze kuenjoy. Anakuwa ndo msanii mkubwa kutoka ndani ya bara Afrika kuja kutumbuiza siku ya Simba Day. Ukiachana na Diamond Platnumz, anayefuata sasa hivi ni Sho Madjozi, na CEO Barbara Gonzalez ameweza kufunguka kuelekea siku hiyo na ameweza kuthibitisha hichi kitendo cha wao kuweza kumleta Sho Madjozi kutoka South Africa. Anasema kwamba ni kweli tumezungumza naye na amekubali kuja Simba Day kwa ajili ya kuweza kuwaburudisha mashabiki zetu na kuweza kutoa burudani siku ya Simba Day kama ilivyokuwa kawaida kwa siku zote ambapo tumekuwa tukiweza kufanya na kuwashirikisha wasanii. Watakuwepo wasanii wa ndani pamoja na yeye Sho Madjozi kutoka nje. Simba ni timu kubwa, inahitaji wakubwa. Diamond sasa inakuwa maswali yanajiuliza kwamba Diamond sio mkubwa, kwa sababu kama Diamond ni mkubwa pia angeweza kushirikishwa katika jambo hili, hususan pia ni mshabiki wa klabu ya Simba, lakini Sho Madjozi sio mshabiki wa Simba. Kwa nini wameweza kumwacha Diamond na wakaweza kumchukua Sho Madjozi? Maswali ambayo wamekuwa wakiweza kujiuliza mashabiki wengi sana. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.